Bwana ukitaka, hana kujihesabia haki.
Lord, if you will. He doesn't justify himself.
Tusomee.
Read for us.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akaunyosha mkono wake akamguza, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka.
And it came to pass when he was in a city, behold, a man full of leprosy, who seeing Jesus fell on his face and besought him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And he put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately the leprosy departed from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana ukitaka.
Lord, if you will.
Hey, Mungu niokoe.
Okay, God save me.
Kristo Yesu niokoe.
Christ just save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajihesabii haki.
He doesn't justify himself.
Bwana ukitaka, kikombe hiki uniepushe nacho.
Lord, if you will.
Lakini si mapenzi yangu, yako wewe yatendeke.
Save me from this, but not my will to be done, your will to be done.
Lakini ikawa ni mapenzi ya Mungu awekwe msalabani.
But it was the will of God for him to be crucified.
Na Mungu anajua hata akienda kaburini nitamtoa siku ya tatu.
And God knows when he goes to the tomb, I'll resurrect him.
Kwa hivyo shida inaweza kukujia,
So a problem can come to you.
ingine imekuja kukufundisha, ni Mungu anakuangalia.
Maybe to give you a teaching. It's God looking at you.
Je, una imani na mimi kwa sababu ya wema tu, au hata dhiki ijako bado utaendelea kuniamini mimi ni Mwokozi?
You believe in me because of the goodness only, or maybe even when the problem comes, you will still continue, I'm the Savior.
Dhiki zingine zinakuja ni kukupandisha, ni dipstick na kupima kina cha imani yako kiko wapi.
This is something coming to exalt you. This is a measure of your faith.
Je, unamwamini Mungu kwa sababu ya mema?
Do you believe in him because of good things?
Na uone kitu kimesimama pale, hakiondoki, kiko pale.
And you see something stuck there. It doesn't go away.
Na si kwamba hakitaondoka, lakini unapimwa kina cha tumaini lako na imani.
And not that it won't go away. You are measured your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu akakuona bado unamkiri yeye ni Bwana, ijapo dhiki iko pale, unamkiri yeye ni Bwana, unamwamini yeye ni Bwana, na unaomba kwa unyenyekevu.
And should Jesus see you, you still confess is the Lord. Though there's tribulation with you, you confess is the Lord, you believe is the Lord, and you pray with humility. You don't justify yourself.
Hujihesabii haki, kutubu dhambi zote mimi na kutoa kwangu kote, mbona tena niteseke hivi?
Repenting all the sins and the way I give. Why should I suffer this way?
Mbona Mungu asinisikie?
Why shouldn't God hear me?
Akuona unaomba kwa unyenyekevu, Bwana nisamehe, hata yule ambayo sijalijua nisamehe Bwana.
To see you praying in humility, Lord, forgive me. Whatever I've not known, Lord, forgive me.
Na unaomba hivyo kutoka chini ya moyo wako, ukijiona mimi si muhaki, bado ni mwanadamu chini ya jua, mwenye dhambi, Bwana niuwie radhi.
And you pray from down your heart, feeling I'm not righteous. I'm still human under the sun, with sin. Lord, be merciful unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumbe unapimwa tu.
And yet you are measured.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho
You'll see tomorrow calmness coming.
unavikwa taji ya uzima.
Your crown to life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tusomee 7, Luka 7.
Read for us 7.